Bwana, mambo vipi? Naitwa Somebody, watu wengi wanapenda kuniita Ubongo kama kawaida. Kwanza niweze kuwapa pole watu wote ambao walikuwepo, mashabiki pia wadau wa Somebody TV online. Miezi kama mitatu hivi kidogo kuwepo na sitofahamu baada ya channel ya YouTube yetu kufungwa, na hii kutokana na mistake ndogo ndogo. Unajua binadamu hawajakamilika bwana, na ili uweze kuitwa binadamu basi uweze kukosea. Na sisi tunakiri kweli tulikosea kupelekea channel yetu ya YouTube kufungwa, lakini Mungu ni mkubwa, hatimaye leo tarehe 15 akaunti ipo hewani, na leo hapa nipo na wadau kibao ambao tunaweza kujadili soka la Tanzania kwa ujumla. Tunatoka wapi, tupo wapi na tunaelekea wapi. Kubwa zaidi, biashara leo wameweza kukiputa na kumpiga mpinzani wake au wanaitwaje? Wanaitwa Tripoli.
Anaitwa Al Ahli Tripoli.
Yeah, wamepigwa magoli mawili na hawa ni wachezaji wa kigeni kwa nunge tunasema.
Mawili mawili kwa bila
Bila kusahau timu ya Simba Sports Club mnyama naye nasikia yupo Botswana. Tumeona picha kadhaa watu wanakula kula.
Simba wao wapo katika nafikiri ni nini ile hii ni shirikisho lilocheza hawa nani biashara.
Ya ndo hiyo hiyo
Wao Simba wenyewe wapo kwenye ile klabu bingwa ya Africa Cup.
ya Afrika ya. Na kama inavyojulikana kwamba Simba itacheza, yani inacheza moja kwa moja, sio ile tena ya makundi, na maana akishinda hii mechi ya ugenini na nyumbani, nafikiri kama timu mbili hivi, akishinda hiyo, na maana anaingia moja kwa moja katika makundi, sio tena ile sijui mtoano kama vile ulivyoona Yanga walivyocheza.
Hii nayo ni kwamba akipoteza michezo yake yote miwili ataikosa nafasi, kwa sababu sasa hivi anawania kuingia kwenye hatua ya makundi kwa upande wa klabu bingwa Afrika.
Afrika. Okay.
Lakini nani biashara leo wamekipiga, wao walikuwa wanawania nafasi pia, wanawania nafasi ya kuingia kwenye hatua ya makundi. Wameanza mchezo wao wa nyumbani dhidi ya Al Ahli Tripoli na wamepata matokeo mazuri, ushindi mzuri wa mabao 2-0 ni ushindi mzuri sana.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo bado Azam, Simba
Ni wamebaki ni watatu tu.
ni watatu ambao wamebaki
Azam, Simba na Biashara, na kama tulivyoona leo Biashara wamefanya vizuri, na hawa naona kumbe Biashara wana wachezaji wa kigeni, maanake nimeona dakika 40 huyu anaitwa Deo Judika ndio aliyopatia Biashara goli la kwanza.
na biashara. Soka la Tanzania sasa hivi kiukweli linapiga hatua, na ndio maana tunaona mpaka hivi vilabu vidogo vinapata na wao wachezaji wa kigeni wanakuja wanashiriki katika ligi yetu hii. Hiki ni kitu ambacho kinatia hamasa kwa kweli kwa sisi wadau wa soka ama wapenzi wa soka, tunaofuatilia mpira na tunaupenda mpira wa Tanzania, kuona sasa hivi kidogo kuna changamoto. Hata ukiangalia ligi yetu ina changamoto. Ligi yetu sasa hivi timu kubwa nazo zinapata mweweseko, tunaweza kusema zinapata ule mweweseko kwa sababu hivi vilabu vidogo navyo vimejipanga vizuri, vina wachezaji wazuri na matokeo ya kupambana vizuri kwenye ligi ndio tunaona leo biashara anaweza kupambana na timu kama Al Ahli Tripoli.
Okay, na vile vile humu bwana ndani tupo watu watatu, ingawa mmoja ipo kimya sana, naye atajitambulisha na
Huyu shabiki wa Yanga huyu.
Yanga lialia. Okay, kwa hiyo kumbe ni shabiki.
Yalia.
Bwana vipi, mbona Yanga tulitegemea tuwe tuna timu nne, lakini kile wanachosema kilichomkuta ungo na beku naye kimemkuta. Kulikoni mzee?
Unajua siku zote kwenye michezo au mechi zozote kuna matokeo matatu bwana: kushinda, kushindwa au kudraw. Kwa kila kitu kinaenda kwa mipango. Inawezekana labda ilikuwa sio muda wake rasmi, lakini sio kama ni timu mbaya. Yanga wako vizuri sana. Kuna baadhi ya mechi tumeonyesha ufundi kidogo, lakini nahisi kila kitu kinaenda kwa mipango. Ilikuwa kama sio mpango, lakini naamini siku moja tutafika katika hatua kama walizofika wenzetu.
Lakini kwa unajua kwa mimi nikisema nizungumzie Yanga kwenye michezo yao ile, maana ni imepita, sio rasmi kuizungumzia hapa, lakini kwa sababu tunajenga soka leo tumeona biashara, kwa hiyo tunatarajia kuona Simba, tunatarajia kuona Azam pia.
Tunatarajia kuona Simba.
Kuizungumzia Yanga sio mbaya, lakini kwa kipindi kile Yanga ilikuwa haijapata combination nzuri, naweza kusema hivyo.
Kwa sababu sasa hivi ukitazama Yanga wanavyocheza, wanavyoplay mpira, wanacheza, wana process game vizuri, wana muunganiko mzuri wa timu, wameunganisha timu vizuri, wana wachezaji ambao wazoefu, wanajua kutembea na mipira vizuri. Nani mtu kama Fiston Mayele, kuna yule wanamuita Dokta nani amenitoka kidogo, Aucho, fundi wa mpira.
Aucho. Kuna Faisal.
Kuna pale juu Faisal mtoto mwenyewe. Unaona wana wachezaji ambao kiukweli akina Faridi Musa, yani wana ile morali na wana ule mpira mzuri. Kwa hiyo
Okay, tujitambulishe kwanza maanake tulikuwa tunaondoka tu. Mimi watu wananifahamu na wananisikia, wananielewa kwa sauti, naitwa Somba D. Na upande wangu hapa wa kulia mzee wa Yanga anaitwa
Mimi nafahamika, unaweza kuniita kwa jina maarufu kidogo ni Adam Sapi.
Adamu Sapi.
Yes.
mimi ukiita tu Mnyuru inatosha.
Mnyulwi.
Yeah, Mnyuru.
Haya, kwa hiyo sasa tuanze na timu yetu ya biashara. Nafikiri ni wakilishi wa Tanzania. Tunavyoiangalia inaweza ikatupatia kitu na Watanzania tukashangaa.
Mimi naamini kwa sababu mpira unabadilika, mpira hauchezwi kwenye kuzungumzwa. Sisi tunazungumza kwa sababu tunataka kuwapa hamasa wachezaji, walimu, lakini mpira wenyewe unachezwa uwanjani. Mfano kama mechi ya leo watu wameongea sana, ila mwisho wa siku dakika 90 zimeongea zenyewe. Biashara ametoka na ushindi wa mabao mawili. Kwa hiyo naamini kwamba Biashara anaweza akaipeperusha vizuri bendera ya Tanzania, kwa sababu Biashara ni timu ambayo iko very technical. Wana benchi zuri la ufundi ambalo linajua umuhimu wa mechi. Kikubwa ni kujua umuhimu wa mechi, kwa sababu michezo ya mechi za shirikisho zinakuwa mbili, kuna home na away. Unapopata nafasi ya kucheza nyumbani, unatakiwa uitumie vizuri nafasi hiyo.
Itumie.
Ndo Biashara leo alichokifanya hiko, ametumia nafasi hiyo, amecheza nyumbani, amecheza kwa nidhamu, hajaruhusu goli,
Amemheshimu mpinzani wake.
amepata goli mbili ambazo zinamfanya akiingia kwenye mchezo wa pili akawe na nguvu na kujiamini kwamba nilishinda nyumbani na nimetanguliza mguu wa kulia kwenye hii safari, kwa maana na magoli mawili ambayo nikiyashikilia vizuri
Na maana sasa hata kama akifungwa asifungwe tatu, na maana afungwe hata moja, na maana itakuwa bado ipo vizuri.
Na kikubwa kwa sababu unapokuwa unacheza nyumbani na unapocheza away kuna vitu viwili tofauti. Umeona, nyumbani kidogo unatakiwa ufunguke. Kama tunaona leo Biashara walifunguka sana, lakini japokuwa mpinzani naye sio mdhaifu, mpinzani na ana mpira mzuri, isipokuwa mazingira ndio alimfanya akafungwa na ufundi kidogo ambao mwalimu wa Biashara alizingatia. Kwa hiyo akienda ugenini Biashara, naamini mwalimu atatumia mbinu zaidi ili kuwini mchezo, kwa sababu mpira ni mchezo wa mbinu.
Okay, na tukiachana na biashara tukienda moja kwa moja katika timu ya Simba Sports Club ambayo sasa hivi ipo Botswana. Inasifika Botswana wachezaji wake wana nguvu sana, ingawa kocha jana aliongea kwamba alijaribu kuchukua video tofauti tofauti na kuwasoma wapinzani wao. Wewe mnafikiri au nyie mnafikiri bwana Adamu, unafikiri kwa kuangalia wapinzani wako kwenye TV wanachokifanya, unahisi ndio inaweza ikawa kitu ambacho cha kuwasaidia Simba ili waweze kuwini kwenye mechi ya Jumapili?
Kwa upande wangu, kwa kuzungumzia hilo swala kwa namna moja ama nyingine, inaweza ikawa inasaidia au isisaidie. Kwa nini nasema hivyo? Inaweza kusaidia au isisaidie. Kwamba kumtazama mpinzani wako kwa kuangalia kwenye TV, kujua tekniki zake zikoje, inasaidia kwanza kujua mpira wao una base kucheza upande gani, mashambulizi wanaweka wapi, umeona? Iza ni katikati, mbele au mwisho. Pia inaweza ikawa ni kosa kwa sababu unajua mchezo ndio unabadilika. Unaweza kama format unayoangalia pale isije ikatumika kwenye uwanja wakati wa mechi. Umeona? Pia naamini kwa Simba jinsi walivyokuwa, usisivyo kwamba Botswana ni timu fulani, kwa hiyo tusiogope timu. Mpira unadunda bwana, haueleweki. Kwa hiyo mimi naamini Simba wataleta matokeo mazuri na utakuwa umejipanga kwa namna moja nyingine, kwa sababu kocha wao mwenyewe kidogo Mimi sio mshabiki wa Simba, lakini hapa najifanya kama nawatetea kidogo, lakini Simba ni timu nzuri sana.
Hamna, ni Tanzania hapo tena tunautoa ule utimu hapo, unazungumzia
Ndio.
Hapo tunazungumzia soka.
Tanzania.
Mimi nikielezea Simba kwenye mchezo wao huo wa Botswana huko na timu nafikiri ni Galaxy sijui wanaitwa. Ni mechi ambayo kikweli sio mchezo mwepesi. Ni mchezo mgumu. Mwalimu kama mwalimu pamoja na benchi lake la ufundi wanatakiwa watulie, wachezaji watulie kwa sababu wameanza ugenini. Ukianza ugenini, nakumbuka Simba alianza ugenini mchezo dhidi ya Kaizer Chiefs akapigwa bao 4. Alivyokuja kucheza hapa kwa Mkapa akaambulia 3, hatimaye akawa ametoka.
Akafunga tatu.
Kwa hiyo mechi ile ya Kaizer Chiefs mwalimu aichukue kama ndo somo. Kuitazama mechi ya Kaizer Chiefs, makosa ambayo yalitumika mule akiwa ugenini. Unajua ukiwa ugenini, wa nyumbani anatafuta ushindi, na wewe sema anatafuta ushindi. Usiende kwenda kuzuia. Kama unasema ufunguki, basi ujue kweli umeweka hold, yani umezuia kweli ili formula yako wachezaji wawe wamekaa, yani wamefiti kwenye mfumo. Kwa maana kulinda pia wakati mwingine ni kosa, kwa sababu ulinzi mzuri ni kumiliki mpira. Ukimiliki mpira, adui atakosa nafasi ya kukushambulia. Kwa hiyo
Okay. Samani, labda kutokana na muda jinsi unavyokwenda kwa haraka haraka tu, ingekuwa kocha anakugea nafasi wewe, tunazungumzia kikosi cha Simba, naona kule mbele kuna watu wengi sana ambao wanaweza wakaanza, kuna kina Kibu Denis, kina Mugalu, kina Boko, kuna Kagere, kuna Kelvin Nyoni, wote hao wapo mbele kule. Wewe unahisi kwamba labda kama ndio wewe unaambiwa uchague mafuadi watatu kule mbele, ungemweka nani ya kule mbele?
Kwanza mimi sijui mwalimu atatumia mfumo gani kwenye huo mchezo, lakini huwa napenda sana uwepo wa Meddie Kagere MK14 pale mbele, kwa sababu ni mchezaji ambaye akiwepo kwenye area yani kwenye ile eneo la 18 huwa anakwenda vizuri na movement za mashambulizi. Kwa maana ni kama atakukosa nafasi mbili katika tatu, moja atakuwa amekuadhibu. Kwa hiyo kwa mimi kama ningepata nafasi ya kumshauri mwalimu watu watatu wa mbele, basi Meddie Kagere na John Bocco, kwa sababu John Bocco ana faida ya mipira ya juu.
Watu watatu.
Kwa maana ana win mipira ya juu kwa kichwa, lakini pia anaweza kutuliza vizuri kwenye kifua chake na akaweka ana body control nzuri na ana uwezo wa kukaa na mpira. Kama sidhani kama inawezekana akachezesha forward tatu zote. Sidhani, kwa sababu kuna striker hapa chini, alafu juu ndo kuna forward. Kama atamtumia Kagere na John Bocco, huwa wanachezaga. John Bocco anacheza striker akitokea pembeni, lakini Meddie Kagere anacheza kama forward pale juu. Kwa hiyo kama nafasi ya mchezaji mwingine wa pembeni wa kutokea pembeni, mi kushoto, mchezaji wa kutokea pembeni kushoto, kushoto nafikiri kushoto kulia ni Hassan Dilunga.
Kushoto au kulia?
Hassan Dilunga ninachompendea ni mchezaji ambaye mwepesi, ananyumbulika. Kwa hiyo kwenye safu ya ushambuliaji kama atatumia, kwa mimi kama ningepata nafasi ya kumshauri mwalimu ningeshauri hapo.
Asante. Nasema kila chenye mwanzo kikosi kuwa na mwisho. Mimi naitwa Somba D, watu wengi wanapenda kuniita Zee Ubongo, na hii Somba D TV. Nafikiri tukutane wiki ijayo. Hii tunakusanya michezo ya wiki na vile vile tunajiandaa kuweka kila siku kuweza kufanya habari za michezo kutokana na mambo ambayo yaliyokuwepo nje ya uwezo wetu na kupelekea YouTube channel yetu kustop kidogo. Sasa tumerudi na tumerudi kihivi, dakika 15 zinakuwa zinatutosha sana. Somebody, good night.